Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Vile vile pia nyakati hizi ambazo nchi ipo katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Corona, naomba niwaambie Watanzania hawana haja ya kuwa na hofu ya aina yoyote, kwa sababu tatizo hili ni tatizo ambalo limeikumba dunia nzima. Sasa unapokuwa na hofu ya dhidi ya ugonjwa wa Corona, sasa ina maana hata ukikimbilia nchi nyingine bado tatizo hili lipo kule. Tena kule ndio lipo sana kuzidi Tanzania. Cha msingi wananchi wawe watulivu nyakati hizi, wawe makini kusikiliza maelekezo ambayo yanatolewa na serikali. Lakini vile vile pia naomba niwaombe watumiaji wa mitandao wawe makini nyakati hizi, waepuke matumizi ambayo sio sahihi ya mtandao kwa kupeleka taarifa ambazo zenye kuleta hofu kwa Watanzania. Unajua kuna aina mpya ya upimaji wa Corona ambayo imeingia, na aina hii imepokelewa kwa hisia tofauti tofauti. Naweza tukaona kwamba mataifa mbalimbali watu wameweza kugombana, watu wameweza kukataa aina ya upimaji huu, lakini nataka niseme kwamba kwenye masuala ya tiba hatutakiwi tufanye ushabiki wala uchochezi kwa masuala ya tiba. Masuala ya tiba yanatakiwa yatawaliwe na taratibu na kanuni za kiganga, lakini Watanzania wajiepushe kwenye mitandao kuposti picha ambazo zinaonyesha kwamba upimaji wa virusi vya Corona ni kama uzalishaji wa mtu, kwa sababu katika masuala ya tiba tiba ni siri kati ya mgonjwa na daktari anayemtibu. Kwa hiyo naomba tuachie madaktari katika fani yao, tusiingilie vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hofu kwa watu wengine, watu wakajificha, watu wakataa kupewa hata huduma ya msaada kwa ajili ya kujikinga zaidi. Mara nyingi magonjwa ya mlipuko huongezeka pale ambapo jamii inapokataa kuwa tayari kukabiliana, kuwa tayari kupokea taarifa ambazo zinaweza zikaisaidia katika kukabiliana na tatizo hilo. Hivi masuala yote yamehamia katika mtandao. Wafanyabiashara sasa hivi watakiwa wajikite zaidi kwenye kufahamu matumizi ya mtandao, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaagiza mzigo online, ukaenda biashara yako ikaja kupitia online. Lakini cha msingi ni kuwa mwaminifu kutokukwepa kodi ya serikali, na vile vile pia ni kuwa mwaminifu kulipa hela za watu ambazo unafanya nao biashara. Na sasa hivi ili kuepusha kusafiri huku na huku, watu wajikite katika matumizi ya mtandao, ila uaminifu ndio ngao kubwa katika biashara. Na maana yake sasa nyakati hizi ambavyo dunia inabadilika, unaweza kusikiza hata vyombo vya habari vikubwa ulimwenguni bado vinatilia mashaka utafiti wa wanasayansi, kwa sababu kila mtu anayeibuka chanjo yake kesho unasikia haifai tena, leo inafaa, kesho haifai tena. Kwa hiyo cha msingi watu wazingatie utaratibu ambao serikali inautoa ambao ni mzuri kabisa na ni wenye manufaa kwa jamii ya Tanzania. Lakini vile vile pia naomba niseme kitu ambacho sasa hivi kinashamiri sana. Watu wanakuwa wanachukua taarifa za katika vyanzo ambavyo sio rasmi. Unapochukua taarifa kutoka Twitter, Twitter sio chanzo rasmi cha taarifa ambazo unaweza ukazifanyia kazi. Watu wajiepushe sana na kuchukua taarifa ambazo haziko katika vyanzo sahihi vya taarifa. Na wananchi hawatakiwi kuwa na hofu, wananchi wanatakiwa kuwa imara, wananchi wanatakiwa kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na serikali, na wananchi wanatakiwa kujikinga na kusikiliza wataalamu wa lishe tiba ambao wanavyoelekeza kwamba hiki ni kipindi cha kupiga nyungu, ni kipindi cha kula tangawizi, malimau na ni kipindi cha kufanya kazi ambacho kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa rai kwamba wananchi wafanye kazi kwa bidii sana. Wakati mataifa mengine yanapokuwa yanajifungia ndani, sisi tukifanya kazi, baadaye sasa itakuja kuonekana mazao yetu yatahitajika ulimwenguni kote. Kwa hiyo sisi tukauza kwa bei ambayo tunataka, kwa sababu ndio kipindi ambacho na sisi pia cha kuweza kujikwamua kiuchumi. Lakini vile vile pia kitu ambacho kinaleta shida sasa hivi ni kwamba taarifa za uongo zinakuwa nyingi sana kwenye mitandao. Na Watanzania tudumishe misingi yetu ya amani, umoja, undugu na mshikamano kwa kuepuka kuwatisha watu wengine. Unaposababisha hofu kwa wenzako, hofu ina madhara makubwa sana. Hofu inaweza kusababisha hata matatizo ya kiakili. Na hofu ikizidi sana ndani ya moyo wa mtu hupelekea fikra za mtu kushambuliwa kiasi ambacho akili ya mtu inashindwa kuwaza vizuri. Na matokeo yake unaweza kumuona mtu ni mtu anayefanya mambo ya ajabu mbele ya jamii. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kipindi hiki wasitishane, kipindi hiki Watanzania washikamane na serikali yao sikivu, kipindi hiki Watanzania wawe makini kuwafichua wachochezi wa taarifa ambazo ni za uongo katika mitandao ya kijamii. Na vile vile pia Nitoe rai kwa viongozi wengine wa serikali mbalimbali katika nyakati hizi pia watengeneze mazingira ambayo ni wezeshi kwa wafanyabiashara kwa kuangalia kuweza kurekebisha baadhi ya sheria ili mfanyabiashara aweze kuweza kupunguziwa riba katika mabenki, na vile vile pia kwa pamoja tushikamane tuweze kuulinda uchumi wa nchi yetu. Unapojikinga na corona na kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na serikali, ni njia mojawapo ya kuweza kukinga uchumi wa Tanzania na kuinua kipato cha Watanzania. Nitoe rai kwa wafanyabiashara ambao tayari wamesha ingia kwenye mikataba na masuala mbalimbali. Tunaona kwamba wengine wanakwama, wengine hawakwami, lakini naomba nitoe rai kwamba sasa hivi wafanyabiashara ni vyema wakakaa karibu na serikali na wakaiomba serikali yetu sikivu namna gani kuweza kuwekea mazingira wezeshi kwa ajili ya kuepusha kukwama kwao. Lakini vile vile pia nitoe rai kwa viongozi wa dini. Viongozi wa dini wasikimbie kipindi hiki, wajitokeze hadharani, wawaambie wananchi kauli chanya, wasiwahubiri wananchi hofu, wahubiri wananchi wapate ujasiri, wapate imani. Na viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuambia Watanzania namna gani ya kuweza kujikinga na ugonjwa wa corona, lakini kuliko kuhubiri hofu katika nyumba za ibada itakiwi. Viongozi wa dini wawe mstari wa mbele katika kupambana na tatizo hili, na viongozi wa dini wengine pia wanaweza tukafunga hata bila kula kwa siku 4 siku 5 kwa ajili ya kuombea nchi. Ambavyo unaiombea nchi, unaipenda nchi yako, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu pia anakubariki na kukupa neema.